Gilly Bonny Online TV.
Kuwataka mashehe wote wa mikoa nchini kwanza kuiombea nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaingia katika kipindi cha uchaguzi mkuu, katika kuwapata viongozi ambao wataweza kushika usukani na kuendesha mamlaka ya nchi na serikali kwa ujumla, kwamba tuiombee nchi yetu amani na utulivu, hususan katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Lakini pia mbaya zaidi, moja katika agenda ambazo tumekubaliana ni kuwakumbusha viongozi wa dini wajibu wao, kwa sababu toka kuanze kampeni hizi za kuingia katika kipindi cha uchaguzi kuwatafuta wagombea, kumekuwa na matamko ya viongozi wa dini yenye kuleta ukakasi ambayo yanasababisha mtafaruku, lakini mengine yenye kupelekea kuashiria uvunjifu wa amani ndani ya nchi yetu, ambapo sisi kama viongozi wa dini kwanza kabisa tunakumbushana, tunatakiwa viongozi wa dini tusijihusishe na chama chochote cha siasa. Na haya ndio makubaliano yetu hata katika kamati zetu za amani katika mikoa yote hapa nchini. Makubaliano yetu kutojihusisha na kupigia kampeni chama cha aina yoyote, bali sisi viongozi, kila kiongozi ana utashi na chama chake anachokikubali yeye. Kwa hivyo sisi tunafata maandiko ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yanayosema la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu hailazimishi nafsi ya mtu isipokuwa ile nafsi yenyewe itakavyojisikia kwa nafasi yake. Hii ni demokrasia ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo hakuna kulazimishana au kupeana maelekezo, lazima wewe uwe dini fulani au wewe uwe chama fulani. Kwa hivyo sisi viongozi wa dini kazi yetu ni kama walezi wa vyama vyote vya siasa. Wanapogombana tuwasuluhishe, wanapokwenda sivyo tuwaambie hapa hamwendi ndivyo, ili waende vile inavyotakikana. Lakini kujihusisha moja kwa moja kiongozi wa dini kuacha mimbari yake au kuacha madhabahu yake ambayo anatakiwa yeye kazi yake ndani ya msikiti, ndani ya kanisa, asimame awahubirie Watanzania amani na utulivu na thamani ya amani na utulivu, wajibu wa kutenda mema, lakini pia vile vile kukatazana mabaya. Hatimaye akazigeuza mimbari za misikiti au madhabahu kufanya ni mahala pa kumnadi mgombea fulani. Hili kama viongozi wa dini tunalikemea na tulishakubaliana. Sasa mbaya zaidi na baya zaidi, leo imetokea viongozi wa dini wakisimama kabisa katika majukwaa ya vyama vya siasa, katika viwanja vilivyoandaliwa kwa ajili ya kampeni ya vyama hivyo, kuwanadi wagombea na kutoa matamko mbalimbali na kuwahamasisha wananchi kwamba wakichague chama fulani au wamchague kiongozi wa chama fulani. Hili jambo tunawashauri na tunawanasihi viongozi wetu wa dini warudi kwenye makubaliano yetu. Hayo siyo makubaliano yetu. Tukifanya hivyo sisi viongozi wa dini, itakuwa ni sehemu ambayo yenye kupelekea katika kuwapeleka au kupeleka umma au jamii katika viashiria vya uvunjifu wa amani. Lakini mbaya zaidi, kikao chetu cha leo kitazungumzia tamko lililotolewa na mmoja katika nao wanaojiita viongozi wa dini aitwaye Sheikh Isa Ponda, Isa au Ponda Isa Ponda. Kikao au mkutano ambao uliofanyika na chama fulani juzi hapa mkoani Dodoma kuhusiana na kauli aliyoitoa Kuwaambia Waislamu wa Tanzania kwamba eti Waislamu wote wamekubaliana kwa ujumla wampigie kura mgombea wa chama hicho au wakipigie kura chama hicho. Hii ni kauli ya kwake yeye mwenyewe. Hakuna Waislamu popote wala sehemu yoyote wala kikao chochote wala mahala popote walipokaa wakakubaliana kwamba eti wakipe kura chama fulani au wampe kura mgombea fulani, kama alivyosimama akaeleza ndugu Ponda Issa Ponda. Haya maneno yapuuzwe, ni maneno yasiyokuwa sahihi, ni maneno ya mtu ameyasema kwa maslahi ya binafsi yake au maslahi yake yeye mwenyewe. Nchi yetu ya Tanzania ni nchi ya demokrasia, tena ya demokrasia sana. Demokrasia katika upande wa dini, kwa sababu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini, lakini imeweka uhuru wa kuabudu. Lakini pia vile vile wananchi wana dini na wana haki, kila mwananchi aabudu dini anayoitaka yeye, muda wa kwamba dini ile haivunji katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa sembuse sikwambii katika upande wa chama, halazimishwi mtu yoyote kwamba ni lazima awe upande wa chama fulani, kama anavyosema ndugu Ponda Issa Ponda katika hotuba yake aliyozungumza katika kampeni za siasa zilizokuwa zinaendelea na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hapa jijini Dodoma. Yale maneno tunarudia kusema yapuuzwe, kwa sababu msemaji mkuu wa Waislamu wa Tanzania ni Mufti na Shekhe mkuu wa Tanzania Shekhe Abubakar bin Zubair bin Ali, na wala sio Shekhe Issa Ponda Issa. Waislamu hatujakubaliana kukipigia kura chama chochote, isipokuwa Waislamu tunawahamasisha waumini wa dini ya Kiislamu wakapige kura tarehe za uchaguzi zitakapofika, na wana uhuru kumpigia kiongozi wanaomuona wao anafaa, ambaye atakuwa msikivu, amewaletea maendeleo au atawaletea maendeleo. Huyo ni kiongozi ambaye sisi tunawaambia watu au Waislamu wanatakiwa wampe kura kiongozi ambaye wanamuona au watamuona atawafaa, lakini hatuwaambii wampigie kura kiongozi wa chama gani, kama alivyosema ndugu Ponda Issa Ponda. Tunakanusha maneno haya kwa dhati kabisa na kwa vikali kabisa, na tunalani kauli aliyoisema. Baraza la Ulamaa chini ya Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali kwa pamoja limewataka mashekhe wote wa mikoa, mabaraza ya mashekhe mikoa, mashekhe wa wilaya kuiombea nchi amani katika kipindi kigumu kama hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tuiombee nchi yetu amani, tuliombee taifa letu amani. Mwenyezi Mungu inshallah aibariki Tanzania, lakini Mwenyezi Mungu aibariki Afrika, na Mwenyezi Mungu awabariki wa Tanzania.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.